Naitwa Shiat Juma.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Umepokeaje matokeo haya na kombe hili kwa ujumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumefika salama nyumbani na kutujalia kupata ubingwa, pia Watanzania kwa dua zao na support yao kufanikisha mpaka tumeweza kupata ubingwa huu.
Kwenye mashindano haya wewe kwako ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Mimi mara yangu ya kwanza.
Umejisikiaje mara tu umeshiriki alafu umerudi na kombe nyumbani?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho kila mchezaji ana matumaini ya kukipata endapo anacheza mpira.
Unawaambia nini wanawake wenzako ambao wengi wanakuwa wakiogopa kushiriki mashindano haya na kucheza mpira wa football?
Wasiogope, mpira mchezo wa furaha, kwa hiyo wapambane, watafika wanapopataka.
Asante sana. Na mtazamaji wa J5 TV, nipo na captain wa timu ya Under 17 ya wanawake ambao wamerudi nyumbani na kombe lao la ushindi la COSAFA. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Irene Elias Kisisa.
Umepokeaje matokeo haya na ushindi wako kwa ujumla mpaka wamerudi na kombe nyumbani?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika salama. Pia napenda kushukuru viongozi walivyotutrain vyema, wametufundisha vingi, naamini tumeenda kufanyia kazi katika michezo tuliofanikiwa kucheza na kuweza kurudi na kombe. Mimi kama captain nimelipokea vizuri, naamini tumefanya vyema.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki mashindano haya?
Hii ni mara ya pili mashindano ya COSAFA. Nilishiriki mwaka jana na under 20 na tukawa mabingwa vile vile, na sasa hivi nimeshiriki na under 17.
Unajivuniaje wewe kama captain kushuhudia timu yako inapokea ushindi wa mara mbili mfululizo?
Najisikia furaha sana, pia najivunia kuwa na walimu wenye ufanisi mkubwa na wachezaji ambao wana uelewa mkubwa.
Wachezaji wengi wanakuwa na timu zao za kike, kama ni labda wengine wana Yanga Princess, Simba Princess, wewe labda unatokea timu yoyote hapa ya Tanzania ya kike?
Ya mimi natokea Yanga Princess.
Na wachezaji kwa jumla ambao wametokea Yanga Princess mpo wangapi?
Wachezaji wa Yanga Princess tupo kama wanne, sina ila nahisi ni wanne. Tupo kama wanne tumetokea Yanga Princess.
Unajipangaje kwa ajili ya msimu ujao na mashindano mengine yanayokuja mbele yenu?
Sisi kila saa tupo vitani, kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kujiandaa vizuri zaidi, na naamini chochote kitakachokuja mbele yetu sisi tutafanya vizuri, na tunaahidi Watanzania tutakuangusha kwa hilo, na wenyewe waendelee kutusapoti, waendelee kuangalia soka la kike, na watoto wa kike tunaweza na hatutawaangusha, tunawa promise hilo tu.
Neno lako kwa watoto wa kike ambao pengine wanaogopa kwa namna tofauti za kujiunga na timu za wanawake?
Wajitokeze tu kwa wingi, mpira wa kike ni mpira wa kawaida. Mimi naamini wakija kama wana nia wataamua kujitoa, na kama kweli wana passion ile wanataka kucheza mpira, naamini wataweza. Hakuna kinachoshindikana mtu kufanya mazoezi, kwa sababu mpira ni mchezo wa mazoezi. Kufanya mazoezi, performance yako ndivyo inavyozidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi.
Asante sana.